Furaha yangu ni pale ambapo nakutana na wanamichezo hususani wapambanaji sana. Unaweza ukawa unajiuliza kwa nini leo Jeni Kishai ameanza hivi. Sitaki kukwambia niko na nani, nataka moja kwa moja uende ukajionea. Lakini kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Naitwa Jeni Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tumedhaminiwa pia na Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama kwema?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mmeshajua nani nazungumza naye leo kwenye Mpenja TV? Tunazungumza michezo. Ni miongoni mwa waigizaji wa filamu za vichekesho ambao wanafanya vizuri sana sana hapa Tanzania. Ukianza kuwataja waigizaji wa filamu za vichekesho huachi wala hukosi kumtaja Asha Boko. Nimefurahi sana leo kukuona.
Nashukuru, asante sana.
Kwanza mimi nataka nilikuwa nasikia sikia bana Asha Boko anapenda sana michezo na anaipenda sana Yanga, kupitia wewe mwenyewe uweze kututhibitishia hili.
Mimi Yanga ndo timu yangu.
Na unaipenda sana.
Sana. Naipenda sana Yanga.
Lini ulianza kuifuatilia?
Muda sasa hivi naweza kafika hata miaka 7. Mimi nimeanza kuifuatilia Yanga, nilikuwa na marafiki zangu walikuwa wanapenda timu ya Yanga. Wakati huo tuko Tanga na kwa Mzee Majuto tulikuwa tunashuti movie. Kuna msichana alikuwa anaitwa Tunu na Tausi. Walikuwa wanapenda sana ni kuifuatilia Yanga, Yanga ikija wanaenda hivyo. Kwa hiyo na mimi nilivyoona wao wanapenda sana Yanga na mimi walikuwa ni washikaji wangu wa karibu. Kwa hiyo na mimi nikajikuta kwamba naingia kwenye dimbwi la mbao la kupenda timu ya Yanga. Moja kwa moja sikutafuta timu nyingine, nikasema hii timu kuna marafiki zangu na mimi nitapambana nao hii.
Ina maana nafika miaka 7, kwa hiyo miaka ile miaka 4 Yanga walikosa ubingwa, yani ulikuwa unaifuatilia.
Yaani nilikuwa naifuatilia vilivyo kabisa na nilikuwa naumia kabisa, yani sio siri.
Ulikuwa ukiona Yanga anafanya vibaya, ulikuwa unajisikiaje?
Yaani nilikuwa naumia kiukweli kwa sababu unajua kitu chako hata ukiwa unafanya biashara kama mwenzako pale anauza biashara yake anafanya vizuri, afu wewe cha kwako akinani akifanya vizuri, yani unaumia, unajiuliza yule mwenzangu mbona anauza sana, mbona mimi siuzi sana, inakuwaje? Kwa hiyo lazima uangalie jinsi gani yani kwamba na mimi nijitahidi kitu changu kiuzike. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi mambo yamekuwa mazuri, mwanzo tuliumia, nani viongozi wametuelewa, wametengeneza timu imekuwa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunajishaua, tunalinga.
Anasema wanajishaua sasa hivi na wanaringa kwa msimu wa 2021 2022 Yanga walipotoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, lakini pia kombe la FA. Ulijisikiaje na ulikuwa wapi wakati ule ubingwa unatangazwa?
Nilijisikia vizuri. Nimesahau nilipokuwepo, lakini kiukweli nilijisikia vizuri, nikasema timu yangu imefanya vizuri, lazima nijisikie vizuri.
Wachezaji gani ambao wanakufanya yani wewe uzidi kuipenda Yanga pale ndani ya Yanga?
Pale kiukweli wengi. Wengi mimi nawapenda. Kwa sababu timu yangu lazima niwapende wote. Kwa sababu bana viongozi wamewachagua, basi ujue wamewachagua watu sahihi.
Lakini wapo ambao unakuwa wanafuatilia sana. Sawa, na mwenendo wake anavyoendelea
Wewe mwenyewe unaona ndugu mtangazaji, mambo yanavyoenda vizuri. Timu sasa hivi iko vizuri, mambo yanaenda vizuri. Na yani sisi washabiki tunafurahi, tuna enjoy. Yani tukisikia leo Yanga inacheza tunaenda kukaa kwenye viti tunatulia kwa sababu tunaangalia, tunasema hapa tunaangalia mechi. Hatuangalii vitu ambavyo havina maana.
katika michuano ya kimataifa kwa msimu uliopita Yanga haikufanya vizuri mpaka washabiki walikuwa wanalalamika, lakini baadaye ile mambo ya ubingwa na nini ikawa imewatoa wasiwasi, na wakasema kwa msimu huu kutokana na usajili ambao umefanywa na kila kitu kwenda vizuri, kwa maana pia hata upande wa vibali vya baadhi ya wachezaji kila kitu kiko vizuri, na wameanza mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika. Tumeona wakiwa ugenini dhidi ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini walifunga magoli 4-0, matatu akifunga mshambuliaji Fiston Kalala Mayele na moja akifunga Feisal Salum Feitoto.
Huyo naye jamani huyo. Yaani tumuombe dua tu. Tumuombe Mungu amsimamie, na kiukweli yuko vizuri yule mtoto.
Feisal.
Yaani Feisal Toto yuko vizuri. Yaani Mayele yuko vizuri. Yaani mnajua sasa hivi yani timu iko vizuri. Yaani mle ndani watu wengi wako vizuri. Sema kwa sababu umemtaja Mayele, kwa na mimi lazima nimtaje. Yaani katika wafungaji huwezi kumkosa kumtaja Mayele. Wako vizuri yani kiukweli, yani wanajitahidi. Mwanzo hii tulikuwa tunachanganyikiwa, tunaumia, lakini sisi unajua watu wa Yanga sisi kidogo ni wavumilivu. Tofauti na wenzetu wa timu nyingine, mara wamefukuza kocha, mara wamemfukuza nani, mwisho wa siku watakuja kumfukuza tajiri sasa.
Tajiri atafukuzwa, atawekwa nje ya fence.
Inawezekana kaonekana yeye ndio sababu, anaweza tukasikia tajiri naye kafukuzwa.
Sawa, tuzungumzie mchezo.
Basi watu watafukuzana, mwisho wa siku atangaa kabaki nani tajiri.
Kumbe makosa atakuwa wapi?
Yaani hapa usimtafute mchawi. Usitafute mchawi, wachawi wa wenyewe. Kwa hiyo hapo watahangaika, wataangalia maana unajua hata nani wanasema kwamba Mwenyezi Mungu akiamua tutakufa watu wote, hatubaki mtu. Kwa zile ataambiwa bado mtu mmoja. Atahangaika, atasema hakuna, kumbe kabaki yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku atajisikia na yeye out. Tajiri naye kule. Mwisho wa siku
Mambo yote chali.
timu imebaki hoi.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa marudiano kwa namna ambavyo unaona. Yanga sasa watakuwa wako nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa pale. Ingawa hata mchezo uliopita kiitifaki ilikuwa ni ugenini, lakini walicheza katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa rasmi wanakuwa wako nyumbani.
Watafanya vizuri kwa sababu kama ugenini wamefanya vizuri, yeye nyumbani viwanja ambavyo wameshavizoea wanakosaje kufanya vizuri kwa mfano?
Walifunga magoli 4-0 ugenini. Nyumbani sasa magoli mangapi ukiangalia hivi?
Nyumbani watu tunaweza tukapiga hata 6.
Sita, mbona mengi?
Sita mengi. Sasa kama huku kwao tumafunga 4, huko wakizembea huku 6 tunawapiga. Wima.
Na kama kawaida Mayele anaweza kaongeza tena hat-trick nyingine.
Anaweza akatetema, sio akiongeza tena, Mayele atatetema tu. Sasa Mayele bila kutetema nafikiri uwanja utachangamka. Yaani Mayele lazima ateteme ili uwanja uchangamke. Huku kuna soda ya Pemba. Hatari.
Kwa hiyo na Yanga nyewe mkienda uwanjani mnatamani yani Mayele ateteme, asipotetema kawaudhi.
Yaani kwa sababu asipotetema kule juu kuchangamka kule kunakuwa bado hujachangamka vizuri. Akitetema unaona kule juu watu wote wanavyotetemeka kule. Hatari. So poa. Watu unajua wanahangaika kutafuta staili. Watu wanahangaika kutafuta staili, yani mpaka sasa hivi hawajajua staili gani watumie.
Za kushangilia.
Unajua Mayele amekiki sana. Alafu unajua sisi watu wa Yanga, yani tukitaka tumjaze mtu mpaka ajulikane tunamjaza. So umesikia sasa hivi mlete mzungu, sisi kazi yetu ile. Yaani mzungu watu wamemjaza, mzungu wamemjaza, lakini watu wa Yanga wamempiga bao, wamempiga debe mzungu. Sasa hivi mzungu si mzungu nani huyo? Mzungu poli, si mzungu wa Chalinze hapo. Sasa hivi mambo yake yamekuwa mazuri. Anajulikana.
Na anapopewa nafasi anafanya vizuri.
Asifikiri hilo. Sidhani, yani mzungu sasa hivi mzungu naona sasa hivi ameanza si kufanya hivi, si anafanya hivi sijui. Yani sisi unajua huku, unajua sisi akifanya hivi tunajua yani kwa Bagamoyo tunajua yani wale watu wanavuta kasia yani bichi anaenda kuvua samaki. Kwa hiyo style bado. Yani style bado hawaja.
Hata ile ya Pape Ousmane Sakho ya kunyunyiza.
Ipi?
Ile mtoto ananyunyiza ile ya Sakho ile.
Sasa tunajua labda wanaenda kuloga wanga.
Hujaona kabisa?
Bado. Unajua kuna size na kiki. Sasa wewe hiyo ya kunyunyiza unaona watu wengi wananyunyiza. Wewe sasa hivi pita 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 hapa mtoto ukimwambia Mayele lazima apige apige atingishe. Kwa sababu style lazima kwanza zianze kushikwa na watoto, afu watu wazima ndio wanafuata. Yaani hata mimi hapa nimeanza kupendwa na watoto, afu watu wazima ndio wamehamasishwa na watoto kwamba bwana kuna mtu anaitwa Asha Boko. Wazazi ndio wakaanza kukaa chini kuangalia TV, kumbe Asha Boko ndio huyu, na wao wakaanza kunifuatilia mimi.
Anasema simu inaita.
Anatabu wajukuu.
Sawa, tuzungumzie pia kuhusiana na wachezaji.
Umeona?
Umzungumzie hapo Mayele. Yaani nilivyomtaja Mayele ukasema we bwana ukimtaja Mayele balaa hilo. Sasa kule jana kwenye mitandao ya kijamii huko ilionekana yule beki wa Simba tena Henock Inonga Baka ameitwa timu ya taifa ya kule DRC Congo. Sasa Yanga kuna wachezaji wengi mpaka watu wakanasema yani ile sasa kuna wachezaji kibao kutoka Congo pale, kilichobaki waandae bendi tu. Na wana Yanga anakuambia tuko vizuri, hata tukiandaa bendi mambo yetu yako vizuri tu.
Kwa sababu tunapiga kazi na kazi zinafanya vizuri. Hata tuketa, yani hata timu nzima ikiwa ya Kongo sio mbaya. Na vivyo watakuwa wanatufundisha staili za kucheza. Mwanzo tulikuwa tunaangalia sana nyimbo za kina Koffi Olomide, kina nani, kina nani. So walikuwa Kongo, wale tulikuwa tunaangalia pekee tu Yanga. Wao walikuwa waangalii.
Sasa ndo wanasema wachezaji wenu hawajaitwa.
Nyimbo za Kikongo nyewe mlikuwa mcheze kipindi kwenye mabaa.
Wanasema eti wachezaji wenu hawajaitwa timu ya taifa kwa maana uwezo wao wa kawaida tu.
Wapi?
Kongo hawajaitwa, kaitwa Henock Inonga Baka peke yake beki wa Simba.
Kwani wao walianza kuitwa, waliitwa muda mrefu au ndo kwanza ameenda? Hii ndo mara kwanza ameenda. Au mara tano anaenda.
Wao sasa wanasema sasa hivi si mnasema Mayele anapiga mwingi
Na mimi ndo nawauliza sasa wao washabiki wa Simba, hii mara tano anaenda au ndo mara kwanza anaenda? Si ndo mara kwanza? Basi na sisi wataenda tu.
kwa kipindi hiki tu. Ndio walikuwa wanatamani labda kwa kipindi hiki kuona huko nyuma bila shaka.
Unajua sikiza nikwambie, sio wewe, yani sio mimi nikiolewa lazima na wewe hapa hapo uolewe.
Naweza nikaanza mimi kuolewa afu mimi ndo nikakusafishia wewe njia ya kupata mume. Au sio lazima mimi nikinunua gari basi na wewe ununue gari ndugu yangu. Hiyo itakuwa tamaa hiyo. Kwa kila mtu avute subira, kila mtu atatoka kwa wakati wake.
Kwa hiyo Henock Inonga Baka anaenda kusafisha njia, wakina Mayele watafuata. Au mchezaji mzuri pia na wewe mwenyewe unamkubali Henock Inonga Baka.
Bwana we. Nani? Yaani mimi sasa siwezi kujua kiukweli. Alafu siuangaliagi sana. Siangaliagi sana, sifuatiliagi sana.
Ufuatilii sana. Hata unapokuwa anachapana fimbo na Mayele uwanjani, akitoka Mayele alimsindikizaga Mayele ile toka naye akaja akamlipa ya juzi.
Lakini sometimes unajua kuna vitu vinaleta raha. Yaani sometimes unajua kwa tunacheka sana tukiona vitu ambavyo mtu anaigizwa kitu anachofanya. Yaani we mshabiki nyuma huku unacheka peke yako, unasema da kiboko kabisa.
Sawa, umeweza kumsikia hapo Asha Boko ana vitu vingi sana. Kubwa zaidi ni shabiki wa Yanga Sports Club, na hii ni kuelekea mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika, Yanga Sports Club dhidi ya Zalan FC kutoka Sudani Kusini. Vitu vingi vinakuwa vinazungumzwa kwenye michezo, yote kwa yote ni kufurahi kwa pamoja ili gurudumu letu la michezo liweze kufikia pale ambapo tunatamani lifike. Ni miongoni mwa wachekeshaji wa kongwe ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia hiyo. Tunatamani pia kujua mwendelezo wa kazi zako sasa hivi, namna ambavyo unakwenda.
Tuko vizuri. Si kama hivyo umeona umekuja huku unaona tunavyopambana. Tunatengeneza kazi, Mungu atusaidie na mabosi watupokee na kazi zetu. Tumeamua kufanya kazi zetu mimi na ndugu yangu Makonde. Basi ili maisha yaende.
Naona lakini sasa
Tumekuwa kubwa sasa hivi.
naona pia mnagusia gusia huko kwenye swala zima la mpira wa miguu.
Kiasi chake. Tunapambana.
Niliona ile mlete mzungu watu waliipenda ile.
Umeona mambo eh? Kidude kimeondoka kile. So poa.
Kimetembea sana.
Kabisa yani tumetembea.
Sasa hamwazi kutetema.
Sometimes tunatetema, kwani tusiteteme wakati timu yetu? Timu yetu iko vizuri, lazima tuteteme. Yani mwaka huu ni wa kwetu, mwaka wa jana ni wa kwetu.
Jumapili naye mtani Simba anaenda kukutana na Nyasa Big Bullet katika mchezo wao wa marudiano.
Hatari ya Nyasa nasikia kiboko.
Walifungwa mbili lakini kule ugenini.
Na nani?
Simba waliwafunga wakiwa ugenini.
Sio tatizo, wasitegemee kwamba kwa sababu kule walifunga basi huku watafunga. Unaweza kushangaa Nyasa wamejipanga. Wakaja huku ikawa balaa. Na sisi tunaombea njaa.
Yaani mnaombea afungwe.
Adui yako muombee njaa.
Sawa, maliza na lolote kwa washabiki wa Asha Boko, lakini pia kitu ambacho natamani kukiona katika timu yako ya Yanga kwenye mchezo wa kesho.
Mimi napenda sana mashabiki zangu. Nasema tuombe Mungu, tunafanya kazi zinakuja, mzipokee na tuko vizuri safari hii. Tunapambana vizuri, kazi zitakuja zitakuwa moto. Kwa hiyo ndugu wapenzi, mkae mtulie, mkae kwa kutulia na mnunue kazi. So mnaenda kubanibani sijui tu na watu wana kazi ya kuibaiba kazi za watu, wao wanakuwa na hela, sisi kila siku tunakuwa maskini tu, afu baadaye alifanya kazi nyingi, kumbe wao ndio wezi wa kazi zetu.
Kuna mchezaji mnatamani siku moja naye muingize huko ajaigize naye.
Mchezaji wa timu
Simumpe kipande naye.
hayo yapo, mambo kama hayo yapo. Kama atahitajika katika kazi zetu, basi tutamtafuta, tutaongea naye.
Ukimwangalia Morrison anaonekana mwigizaji mzuri sana.
Mungu wangu jamani, hatari.
Kwa mfano akija Morrison unampa sini gani?
Morrison. Yani Morrison nitabidi nimweke kwenye simu ya hasira. Maana yule akawi kiamsha ujue. Kuamsha popo akawi.
Akija Mayele
Akija Mayele. Yule kikweli bado sijamani vizuri.
unamweka ateteme tu.
Yaani yule kiukweli bado sijamwangalia vizuri tabia yake, yani ikoje.
Sawa, nikushukuru sana.
Hamna shida, tuko pamoja.
Ni Asha Boko, shabiki wa Yanga lakini pia mwigizaji wa filamu za vichekesho. Tumeweza kuzungumza naye vitu vingi sana. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security.
Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.